Mtazamaji, baada ya ISA TAMBUU kumchana Mwijaku kwamba mjengo ambao ameujenga bwana ni ameujengea huko Mbagala kuelekea Kigamboni na thamani aliyoitaja kwamba ni zaidi ya bilioni 4.3 za Kitanzania kujenga mjengo ule. ISA TAMBUU bwana amekuja amekataa hilo swala na amesema kwamba anachokifanya Mwijaku ni kama vile tu anataka kuwatishia watu waone kwamba mambo ya ujenzi ni gharama, lakini mjengo alioujenga Mwijaku kutokana na sehemu ambayo amejenga kule Kigamboni, mjengo ule bwana uzidi hata milioni 450. Kwa hiyo ISA TAMBUU aliweka huo ujumbe akaandika kwamba amesema kwamba bwana, mijengo mikubwa ya maana kabisa ambayo inajengwa maeneo ya Mbweni, Bunju, Bichi au Ununio thamani yake inafika milioni 900. Sasa rafiki yake Doto bwana Mwemba ya kwake amesema kwamba inafika bilioni 4.3. Inafikaje huko? Maana nasikia ipo Mbagala karibuni na Kigamboni. Umeona bwana, na nyumba yake ile bwana kwa kawaida kabisa ni ya kawaida kabisa. Umeona eh? Imekuwaje anatuambia kwamba ni ya bilioni 4.3? Amesema hivyo ISA TAMBUU. Lakini pia vile vile baada ya ISA TAMBUU kuzungumza hilo ni kwamba wadau wengine wa mitandao ya kijamii kama vile ARISTOTE naye bwana amekuja kutia neno hapa kuhusiana na issue ambayo ameifanya Mwijaku. ARISTOTE bwana amekuja ameweka comment, ameandika kwamba kiwanja chake kwanza kabisa hakina space. Ninachojua mimi ni kwamba Kigamboni wanaishi wavuvi. Ameandika hivyo. Huyu ni ARISTOTE anakuambia kwamba kiwanja cha Mwijaku hakina space na anachojua yeye ni kwamba huko Kigamboni wanaishi wavuvi. Then ISA TAMBUU akaja akasapoti hoja ya ARISTOTE akiwa hapa ameandika kwamba bwana Mwemba, ona mwenzio wanajenga nyumba alafu hata hawasemi mabei yako wewe ya uongo uongo, alafu nasikia kwamba unanishambulia na kunisema kuhusiana na mimi. Nikupe taarifa tu ni kwamba mama yangu yupo zake Tabora. Mama yangu yuko zake Tabora anauza kahawa kwa raha zake, tena nimemjengea nyumba ya milioni 200. Sasa utajua wewe mwenyewe nyumba ya milioni 200 kwa Tabora ikoje. Asante sana ARISTOTE, itakuwa kanunua BOT na yeye pia ya amesema kwamba asante sana ARISTOTE, atakuwa Mwijaku naye pia amenunua boti ya uvuvi, maana napapenda sana Kigamboni. Ameandika hivyo. Huyu ni ISA TAMBUU, bosi wa Doto Magari, amekuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho Mwijaku anajitamba nacho huko mitandaoni, akidai kwamba mjengo wake bwana ni wa takribani bilioni 4.3, lakini wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba bwana mjengo ule bwana haufiki bilioni 4.3. Mjengo ule bwana hata milioni 450 hauzidi. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza ISA TAMBUU. Naam, bwana mtazamaji, nadhani utakuwa unaelewa kwamba Mwijaku bwana ni moja kati ya watu ambao utasema vitu vingi, lakini at the end of the day lazima uweke wazi kwamba Mwijaku ni hard working, yani ni mtu ambaye anajituma kweli kweli. Yani katika swala la kazi, huyu jamaa anafanya kazi, haangalii mtu usoni, haogopi kwamba eti watu watamchukuliaje, watu watamdharau, watampuuzia, hana aibu. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya sifa nzuri za Mwijaku. Ukiachana mambo mengine ya kidwanzi ambayo anafanyaga mitandaoni ambao watu wanaona kama vile jamaa anajichetua, lakini at the end of the day lazima ueleze kwamba Mwijaku bwana ni very hard working, na mwisho wa siku of course anapata pesa. Sasa basi, katika suala la kutengeneza fedha bwana Mwijaku na creativity ambayo yuko nayo katika suala zima la kutengeneza content ni kwamba at the end of the day bwana, matunda ndio hivyo kama hivyo, ni kwamba Mwijaku bwana anajenga majumba sio kawaida. Hivi karibuni tu nakumbuka kama ni mwaka jana mwishoni mwishoni aliintroduce site yake nyingine, na of course hakupoteza muda akaanza ujenzi na tayari ule ujenzi bwana umeshakamilika. Na kama kawaida bwana Mwijaku akishakamilisha jambo, kwa mara ya kwanza alikuwa very humble kujenga lile gorofa kule Kigamboni. Alikuwa very humble akafanya uzinduzi na kila kitu safi. Lakini hii mara ya pili bwana, gorofa hili lingine ambalo ni kubwa zaidi na lina space, ni kwamba bwana huku hajawa humble kabisa bwana, ameanza kuwajia juu watu anawachana kwamba bwana jengo lake lina thamani ya zaidi ya bilioni 4.3 za Kitanzania. Bwana anadai kwamba ni jumba la thamani kweli kweli, na amekuwa akiwatambia baadhi ya watu ambao ni wapinzani wake. Lakini Lakini pia ukiachana na hayo yote, at the end of the day Mwijaku bwana ametoa shukurani, ametoa dedication, yani ametoa pongezi, amewashukuru baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu. Unaelewa eh? Yani Mwijaku bwana yeye mwenyewe ametoa support, ameshukuru kwa support ambayo amekuwa akiipata almost on a daily basis, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakimpa madili, wamekuwa wakimpa ubalozi. Kuna makampuni ambayo amekuwa akirahisisha sana maisha ya Mwijaku na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amekuwa akikusanya pesa nyingi. Kwa hiyo sasa katika uzinduzi wa jengo lake bwana akawa anatoa shout out kwa kila mtu ambaye amekuwa naye Bennett kwa miaka yote hii, kwa kila mtu ambaye amekuwa akimsupport yeye Mwijaku kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So ni moja kati ya moment nzuri sana zinaonyesha kwamba jamaa pamoja na mafanikio ambayo anayopata anaonyesha appreciation kwa watu ambao wamekuwa wakimshika mikono. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi, na ametoa shout out, ametoa pongezi kwa watu wengi mpaka kwa Diamond mwenyewe. Lakini pia vile vile kuhusiana na hii issue tunafahamu kwamba jengo lake lile la mwanzo ambalo alilijenga Kigamboni alisema kwamba ni jumba la bilioni 1.3. Sasa this time around anasema kwamba hii nyumba yake nyingine sasa imevunja rekodi, anadai kwamba ni ya bilioni 4.3. Mwijaku bwana anakuambia kwamba jengo lake lingine hili nalo pia vile vile sio la kitoto, ni jengo la gharama kweli kweli. Bilioni 4 zimelala hapo. Na mtu wa kwanza kabisa ambaye Mwijaku ameenda kumuonyesha hili jengo mara tu baada ya kumaliza alikuwa ni mama yake mzazi. Kwa hiyo Mwijaku bwana alimpeleka mama yake kwanza akakague nyumba, ni jumba la ghorofa 2 juu, umeona bwana eh? Kwa hiyo bwana akampandisha, akamuingiza mamake ndani, akamuonyesha dining, sebule, vyumba, akampandisha juu, akamuonyesha chumba chake yeye mwenyewe Mwijaku, choo, balcony na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni momenti nzuri sana kuiona jinsi ambavyo Mwijaku alivyokuwa anamuonyesha mamake mjengo. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Mwijaku amekuwa akimuelekeza mamake kwamba kuhusiana na swala la furniture bwana amepewa bure na moja kati ya kampuni ambazo anafanya nazo kazi. Kwa hiyo bwana furniture za Mwijaku kuanzia sebleni, dining na sehemu nyingine mbalimbali amepewa free, yani ni free boti, free of charge. Au bwana Bwana Mwijaku bwana amepewa furniture bure, lakini mjengo ndo hivyo amejenga yeye mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli, watu ambao wanamsema wanamcheka Mwijaku kwamba ni chawa na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwenye mafanikio kama haya ndio sehemu ambazo Mwijaku anawanyamazisha. Yaani anawanyamazisha kimya wale wabaya wake ambao waga wanamponda. Sasa hivi sasa wanabaki tu mdomo wazi kwamba da, bwana jamaa pamoja na kwamba anajichetua mitandaoni, lakini at the end of the day mambo ya maana kabisa anayafanya. Lakini pia nimekuelezea kwamba ISA TAMBUU bwana amekuwa akimuumbua Mwijaku kila pale anapojisifia kwamba jengo lake ni la thamani na vitu vingine kama hivyo. ISA TAMBUU bwana amekuwa akimuumbua Mwijaku kwamba ule mjengo bwana haufiki thamani hiyo anayoitaja yeye ya bilioni 4.3, hata milioni 450 ule mjengo mwenyewe ISA TAMBUU anakuambia kwamba hauzidi. Na hii ni kutokana na kwamba huyu ISA TAMBUU mwenyewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya biashara hizo za ujenzi wa nyumba na kuziuza. Na kikubwa sana ambacho amecriticize ISA TAMBUU kuhusiana na mjengo wa Mwijaku, amedai kwamba mjengo kama umejengwa Mbagala kuelekea Kigamboni huko, thamani yake lazima itakuwa imeshuka. Majengo ambayo inayojengwa maeneo ya Ununio, Mbweni, Bunju Beach ndio majengo ambayo sasa hivi ina thamani kubwa. Lakini hata kama ukikutana na mjengo classic katika maeneo hayo hauzidi milioni 900. Sasa huu mjengo wa Mwijaku unafikaje bilioni 4.3? Au tu ameamua kuwatishia watu waogope kujenga, wahisi kwamba kujenga mambo ya ujenzi ni gharama. Bwana, hicho ndicho ambacho amekizungumza Mwijaku. Sorry, amekizungumza ISA TAMBUU kuhusiana na kile ambacho Mwijaku amekuwa akijitamba huko mtandaoni. Kwa hiyo bwana, mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuwa mazito, mambo